Naamini kabisa Roho wa Mungu amekwisha kukuhudumia, lakini bado yako mengine ambayo anataka kukuhudumia. Bwana asifiwe sana. Tangia kwaya yetu imekuwa na ujumbe mzito kabisa mzuri, na mimi huwa napokea sana jumbe za kwaya, hasa zikiimba live. Zile za kwenye flash mara nyingi sijui upako unakuwaje, lakini wakiimba live yani naona kabisa hapa wananisema mimi moja kwa moja. Lakini wote ni uimbaji, na tunamshukuru Mungu kwa ajili yao waimbaji wetu na bidii wanazozifanya, kwa sababu mpaka ufikie hapo kuna kazi kubwa, kuna muda wa kutosha, kuna kujitoa kwingi kabisa. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea. Amina. Na praise team, Mungu awabariki. Walimu wa madarasa, Mungu awabariki kwa kujiandaa kwa muda wa kutosha ili kanisa la Bwana liweze kubarikiwa na kuhudumiwa. Kwa hivyo niwashukuru wote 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 ambao Mungu amewatumia katika ibada hii, na hata wale ambao wamefanya tu maandalizi ili tuweze kuwepo mahali hapa siku ya jana. Kulikuwepo na watu ambao waliendelea kuweka mazingira vizuri. Wote wote ni watumishi wa Bwana ambao mmetusaidia leo kuwa katika hali tulionayo na kuwa tayari kuhudumiwa na Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Tumekuwa na mambo mengi. Ni wiki jana tu tumemaliza huduma na wenzetu, wageni wetu waliondoka siku ya Jumatatu, walio wengi waliondoka. Na tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ameyafanya. Katika wiki ya kwanza tulipanda lile kanisa kama ambavyo tumewaambia, lakini kinachonifurahisha ni kwamba mahudhurio ya Jumapili hayapungui watu 40 kwa kanisa ambalo ndo kwanza limeanza, na hata lile ambalo limepandwa wiki iliyopita la pale Mapanga, nalo ni taarifa za namna hiyo hiyo, ni watu wasiopungua 40. Na tunamwomba Mungu waendelee, wasimame, kwa sababu kazi iliyofanyika ni kubwa. Tumetumia karibu milioni 20, karibu sawa, inaweza ikawa chini kidogo, lakini karibu milioni ngapi? 20. Jamani, mamilioni yote hayo inabidi tuombe kwa kweli wasimame. Amen. Kuwe na mwendelezo. Na sasa hizo milioni 20 ni zile tulizotumia. Hatujaongea juu ya wale wapendwa waliosafiri kutoka Marekani. Hatujaongea hiyo. Wamekula nini? Hatujaongea. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba ni kitu ambacho tunatakiwa tuendelee kukiweka mikononi mwa Mungu. Wana maombi, muendelee kuombea kwa muda wa kutosha kuanzia sasa. Muendelee kuliweka hilo mikononi mwa Mungu. Bwana awakuze, awalinde, awapiganie, awatetee, na kwamba watumishi wa Mungu wanaosimamia Bwana akawatumie. Tunamshukuru Mungu, tunaye kijana wetu mmoja ambaye tulimuweka kule Huzi. Kulikuwa na hakuna uhakika sana juu ya mtumishi wa kulishika lile kanisa. Tukamwacha kijana wetu, anaendelea, yuko huko anapiga kazi, na hiyo ndo, na matokeo ndo hayo, kwa sababu hatupendi kuanzisha kanisa alafu tunaishia, tunaondoka. Tunapenda kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea vizuri. Na tulikuwa pia na professional dinner, wanataaluma pale Midland. Tunamshukuru Mungu, kazi ilienda vizuri na wengi walipata vitu vya kuwasaidia kwenye taaluma zao na kwenye maisha yao ya kuhusiana na Mungu wao kama Wanataaluma. Tunamshukuru Mungu sana kwamba hata katika hizi Mungu huongea na watu. Nakumbuka kuna dada mmoja ambaye alihudhuria, sio wa kanisa hili kwa sababu tunaalika watu mbalimbali. Yeye alikuwa mfanyabiashara. Kutokana na zile discussion na mijadala tunayokuwa nayo na walimu tunaowaleta kufundisha, sasa hivi kuna kitu kikubwa amefanya, na mara kwa mara tukikutana anaongelea, yani professional dinner ile tuliyofanyia na Shera imebadilisha maisha yangu. Alikuwa anachekechea, sasa hivi ana shule ya msingi na mabasi, lakini hiyo inspiration, uvuvio huo aliupata kwenye moja ya hizo program za kanisa letu zinazowalenga wanataaluma. Wanataaluma wako kwenye maono yetu. Amina. Kwa hiyo program kama hizo zinawalenga hao. Bwana asifiwe sana. Amen. Ninataka leo tuzungumzie juu ya jambo la muhimu sana sana ambalo Yesu alilisema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 12. Kuna jambo la maana sana ambalo Yesu alilisema, ambapo mstari huo sura ya 22 Injili 24, samahani, 24, sura ya 24 Injili ya Mathayo mstari wa 12 anasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Tunaomba useme nasi Jehova, kwa sababu unatujua na unatupenda, ili tuweze kuishi maisha ambayo yatakupendeza wewe na upendo wetu utadumu kwako. Asante kwa kuwa utanitumia, na naomba Roho wako Mtakatifu akapate kunena sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe sana. Yalikuwa ni maneno ya mwisho mwisho ya Yesu Kristo. Ilikuwa kama bado siku 7 hivi au tuseme wiki kabla hajaangikwa msalabani, akawa anaongea na wanafunzi wake. Sura ya 24 Yesu ndo anayeongea karibu sura nzima, afu wanafunzi wanamsikiliza. Wakiuliza swali, waliuliza swali, alafu akaanza kuelezea kwa karibu sura nzima, anajibu. Ni mahali ambapo ni katika wiki ambayo Yesu aliongea sana. Hata ukienda hizo sura zinazofuata unaona anaongea sana, kwa sababu ilikuwa ni mwishoni mwishoni mwa kuwepo kwake na wanafunzi wake. Mara kwa mara tunapokuwa na mtu ambaye anaongea maneno ya mwishoni mwishoni, watu wengi wanapenda kuyasikiliza sana, kwa sababu mara nyingi inakuwa kama anasema, nisipowaambia haya nisije nikaondoka kabla sijawaambia, kwa hiyo inabidi niwaambie. Kwa hiyo Yesu akawa anaongea anaongea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila anachokikumbuka mtu ambaye anajua anaweza asiendelee kuwa na nyinyi, anakuwa na hali hiyo ya kusema yale mambo muhimu, na watu huwa wanamsikiliza sana. Tena sisi wa Afrika ndo siseme. Anasema kabla hajafa alisema. Hapo yani anataka asiwepo mtu wa kubisha. Niliambiwaga Na familia ya kina Mwihomeke kwamba kabla mchungaji hajafa alisema wewe ndo utafungisha ndoa, kama sio yeye wewe ndo utafungisha ndoa. Maana nilikuwa na program zangu, ninajua kuna mipango inaendelea huko Mbeya. Hiyo familia ikanitishia, ikasema alisema kabla hajaondoka, wakati ndo anaendelea kupambana na afya yake, kwamba mchungaji Hamuli ndiye afungishe, kama mimi sitafungisha. Na mimi nikatishika kweli, nilienda kufungisha ile ndoa kwa sababu maneno ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu, ndoa hiyo iko hapo ya Victor na Leila. Sasa hivi baba mkwe wangu yani yuko kule mwishoni mwishoni. Kwa hiyo kila akiinua sauti kuongea, yani watu wanasikiliza vizuri kwa sababu anaelekea. Kila mtu ameshawishika kwamba hatunaye huyu. Kwa hiyo yani akifungua mdomo tu kuongea inabidi wamsikilize vizuri sana, kwa sababu yamkini kwa sehemu kubwa yale ambayo atakuwa anaongea katika kipindi kama hiki ni yale ambayo ni ya muhimu sana, yanafaa yazingatiwe. Na ndio maana ninataka uchukulie maneno haya ya Yesu kwa uzito anaposema ya kwamba upendo wa wengi utapoa siku za mwisho, kwa sababu hapa anaongelea siku za mwisho. Na tunaposoma maandiko haya tunaona ni kama vile alikuwa anazungumzia nyakati zetu hizi, kwa sababu ukianzia ule mstari wa 3 anasema ile ile Mathayo 24 anasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Aha. Mstari wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mstari wa 9. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, ndio hiyo 12 sasa, upendo wa wengi utapoa. Alafu kifungu hicho kinamalizia na mstari wa 13 kwamba lakini pamoja na kwamba upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayefanya nini? Atakayeokoka. Kwa maana hiyo tumeokoka, lakini bado hatujaokoka. Maana kuna ule wokovu sasa ambao wanaitaga Full salvation. Kwa maana kwamba utahusisha kubadilishwa na kufanana naye wakati ule sasa ambapo tutaingia katika umilele. Haleluya. Kwa hiyo huyo atakayeokoka, atakayefika mpaka mwisho wa siku hizi za mwisho. Tuko kwenye siku za mwisho, lakini kuna mwisho wa siku za mwisho. Na Yesu anasema katika siku hizo tunapaswa kujihadhari sana tusije tukapoa. Kwa hiyo kama unaandika unaweza ukasema jihadhari usije ukapoa. Jihadhari usije ukapoa. Kwa sababu kimsingi anapozungumzia upendo wa wengi kupoa, anazungumzia kupoa kiroho, si ndio? Kwa namna moja au nyingine anazungumzia ile hali ambayo imani yako itakuwa imeathirika kwa namna moja au nyingine. Anazungumzia ile hali ambayo kumpenda kwako Mungu kutaathirika, kwamba wengi wataathirika katika kumpenda kwao Mungu, katika uaminifu wao kwa Mungu. Wengi wataathirika katika ile hali ya kuhusiana vizuri na Mungu kutaathirika. Huko ndio dalili zenyewe za kufanyaje jamani? Kupoa. Kwa hiyo jihadhari usije ukapoa. Na kama nilivyosema, mambo haya yote yaliyoandikwa hapa ndiyo yanayotokea leo. Leo hii tayari kuna watu wanajiita Yesu, wametokea nchi mbalimbali, ikiwemo hapa Tanzania. Kwa hiyo ni vitu vipo na watu wanawafuata, walikuwa wanafuata. Mmemsikia Yesu wa Nairobi? Sijui kunaitwaje huko, Yesu wa wapi sijui. Tongere. Yesu yupo na watu wanaenda kwa Yesu huyo. Vitu vipo, huhitaji kufanya research. Ni vitu ambavyo viko siku zote. Manabii, jamani, manabii Tanzania tu. Tena huhitaji kwenda mkoa mwingine, Dodoma kuna manabii wa uongo, ila hawako wazi kwamba yani uone ni uongo. Tutaongea, lakini sio vitu ambavyo utahitaji kujiuliza sana kama vipo au havipo, kwa sababu vipo, vinaendelea na tunavishuhudia. Njaa, usiende mbali sana, Sudani, hata hapa hapa Tanzania kuna maeneo yana njaa kali mpaka ingebidi vitu vipelekwe huko. Lakini kuna maeneo ambayo pia yana matetemeko. Siku hizi ni kitu cha kawaida, matetemeko ya nchi, na wengi wanapoteza maisha. Ni mambo ambayo yote yanatakiwa yatufikishe mahali pa kuendelea kuishi kwa tahadhari, kwa sababu wanafunzi waliuliza dalili na Yesu akawajibu dalili zenyewe ndo hizi. Halafu anawaambia wala msihofu wala msitishwe. Anatumia neno msitishwe.
Kwa sababu haya yanapotokea yanaweza yakaleta hiyo hali, lakini anasema msije mkatishwa. Ila anachotoa kama tahadhari, anachowapa kama tahadhari kwamba ila tu mjihadhari, upendo usije ukafanyaje jamani? Usije ukapoa, kwa sababu hizo hali zitaleta mazingira hayo. Kwa hiyo tuangalie tu kwa kimoja kimoja kwa haraka nini ambavyo Yesu anavitaja kama vitu ambavyo vitafanya upendo kupoa, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatuhusu hata sisi leo. Cha kwanza ambacho anakizungumzia ni ile hali ya kuwa niteje, kule kudanganyika. Unaweza ukaandika hivyo hivyo. Yaani mtu anadanganyika kwa sababu anaishi kwenye udanganyifu, badala ya kumwelekea Mungu anaanza kutoka kwa sababu anaishi kwenye hali ya udanganyifu. Waingereza wanaita deception. Na Yesu anaeleza kabisa kwamba baadhi ya watu watakao sababisha hiyo hali ya kudanganyika, watakaoudanganya, ndiye anawataja kwamba ni wale manabii. Maana anasema mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kuna kijana mmoja nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa miaka ya nyuma. Siku moja ilibidi tumhudumie kwa maana ya kumfanyia deliverance, kwa sababu alikuwa amefanyiwa deliverance na nabii. Si kama tunaelewana. Sifa za huko zikaenea, nabii. Unajua tena sisi wakati unajua wanafunzi tena ni wepesi. Wakisikia hiki, wakisikia. Kwa hiyo akawa ameenda kwa huyo nabii akafanyiwa deliverance. Mambo yake ya kiroho na yenyewe yakawa yanaathirika, yani ya uhusiano wake na Mungu, ila usimwambie kitu juu ya nabii. Sasa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu wakati fulani ni kama akazinduka tu kwamba naelekea wapi? Nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Ikabidi sasa aanze kuhitaji msaada. Na wakati huo tukiwa wanafunzi pia pale chuoni, lakini kwenye uongozi, kwenye fellowship, ikabidi tena tuanze kumdeliver aliyedeliveriwa, kwa sababu sio kila nabii ametumwa na Mungu. Mungu atusaidie sana. Sio kila nabii ametumwa na Mungu. Kuna watu wamedanganyika leo. Walikuwa waaminifu sana kwa Mungu. Walikuwa waaminifu sana kwenye familia zao, kwenye ndoa zao. Baada ya kwenda kwa manabii, mume wake anamuona shetani, anaanza kuwadharau wazazi wake. Kuna watu ambao amefukuza mke kwa sababu ya mambo aliyofundishwa, aliyonyweshwa kwa nabii. Kadanganyika mpaka anafanya vitu kinyume na Mungu. Ndio kupoa. Upendo wa wengi utapoa. Upendo wa kumpenda Mungu utapoa.
Kwa sababu mtu anakuwa kwenye hali ya kudanganyika. Ile commitment kwa Mungu na hofu ya mtu kwa Mungu inakwenda chini, badala yake unakuta mtu ana hofu kwa huyo nabii. Yaani anamhofu nabii na kuwa committed kwa nabii hata kama inamaanisha kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Wanadanganyika. Unajua kudanganyika kunakozungumzwa hapa, ndio maana neno la Kiingereza linatumia deception. Ni zaidi ya kudanganyika. Yaani unakuwa kama unapumbazwa. Mtu asikwambie kitu. Afadhali Yesu atukanwe, lakini sio nabii wa mtu. Usimseme vibaya au lolote nabii wake au aposo wake. Atatii kila atakachomwambia aposo na nabii, lakini ukifuatilia maisha yake mengine hayako kwa Mungu. Lakini alikuwa ameokoka vizuri, si ndio jamani? Tunaongelea watu ambao anakuwa ameokoka, alikuwemo kanisani, lakini kadanganyika. Anaathirika kwenye uhusiano wake na Mungu. Na haya mambo hayajaanza leo. Wana wa Israeli waliwahi kuwa kwenye mazingira hayo ambapo walikuwa wanamheshimu Musa kuliko Mungu wa Musa. Usiseme chochote juu ya Musa. Waliwahi kumwambia Yesu, achana na sisi wewe. Musa mpaka kwenye mabishano. Si unaona hata sura ya 9 ya Mathayo wanasema Musa alituambia tunaweza kuachana. We Yesu nani? Musa alituambia mwanamke unampa tu talaka. Yesu unaleta mafundisho gani? Unapingana na Musa. Yesu naye akawaambiaje? Akasema sawa, Musa aliwaruhusu kwa sababu ya ugumu wa nini? Lakini tangu mwanzo akamruka Musa, akamwambia mwanzo kule Mungu alitoa taratibu, amen, ambazo hata kama Musa alichezea chezea kwa sababu zozote zile kama zinavyotajwa, lakini neno la Mungu halibadiliki. Ndicho Yesu alichokuwa anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba rudi kwenye mpango wa Mungu. Kuna watu wanaondolewa kwenye mpango wa Mungu baada ya kukutana na wazazi fulani wa kiroho. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu. Siku hizi kuna hiyo utamaduni wa baba. Yule ni baba yangu. Yaani unamtii huyo baba kuliko baba wa mababa. Ujue wewe umeathirika. Upendo wako kwa yule baba unapungua. Na kuna mababa wengine anafurahi sana akitetemekewa. Na nyinyi washirika mko wako ambao ni wazuri sana kutetemekea watumishi wa Bwana, kuwapa heshima yao, which is okay. Lakini Mungu apishe mbali ya kwamba tusije tukajikuta chini ya mababa ambao Wanataka heshima ya baba tuipeleke kwao. Kwa jinsi hiyo tutakuwa tuna poa katika upendo wetu kwa Mungu wa mbinguni. Mungu atusaidie sana. Na ni jana tu mama mmoja nilikuwa naangalia akipelekwa kanisani na mume wake kwenda kumkabili mchungaji, kwa sababu yule mtumishi wa Bwana amemhudumia mke wake mpaka mke wake akampa gari kama mbegu, gari ambaye alikabidhiwa na mume wake amepeleka kama mbegu kanisani. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Amina. Wewe si uko kwenye ndoa, hiyo gari umekabidhiwa na mume wako. Umedanganyika kiasi kwamba unaona ni kumtii Mungu kuchukua gari la mume wako upeleke kwa mtumishi wa Bwana bila kumwambia mume wako. Mungu kweli atapenda hicho jamani? Wewe umeondoka kwenye kumpenda Mungu mwenye utaratibu, umeingia kwa mtumishi wa Bwana. Hilo ni mtumishi wa Bwana, mimi nikaliangalia, wewe mtumishi wa Bwana, unajua huyu ana mke wake, ana mume wake. Watumishi wa Bwana wengine wananikwaza. Mmoja alichukua milioni 80 ya rafiki yangu nilisoma naye chuo kikuu. Alichukua milioni 80 akapeleka kwa mtumishi wa Bwana. Ikaathiri ndoa yao mpaka leo. Mungu wa mbinguni atapenda? Upendo wa Mungu unafanyaje hapo? Unakuwa umepoa, upendo unaongezeka kwa nabii kiasi kwamba unampelekea milioni 80. Tukisema changia umisheni, unatoa elfu, ukijitahidi sana inakuwa zaidi ya 10,000. Lakini kwa mtumishi wa Bwana, maana saa nyingine anakamata fahamu zako, unadanganyika. Hata akikwambia njoo uwe unaishi kwangu, asema Bwana mume wako Mungu atamhudumia. Kanakusanya virago kwenda kwa mtumishi wa Bwana. Jamani, huko sikudanganyika. Hivyo vitu vipo havipo? Kwa hiyo hizi ni siku za aha. Jambo lingine ambalo linasababisha upendo kupoa ni ile woga wa mateso, woga wa kuteswa. Yesu anasema watawatesa, alafu ndo anasema kwa sababu ya hayo yote na kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu naogopa usipokuwa na pesa kuna maumivu utapata, kuna mateso utapata, kuna mahangaiko utapata, kwa sababu unayaogopa hayo mateso. Upendo wako kwa Mungu unaulegeza. Unakuwa tayari kufanya vitu ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na Mungu atusaidie sana, kwa sababu Yesu anachoambia hapa ni kwamba msije mkatishwa na mateso yatakayokuja kwa namna yoyote ile, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye ndoa yako. Maana hata kwenye ndoa mume anaweza tesa mke, mke anaweza tesa mume kwa ajili ya Bwana kabisa kabisa.
Inaweza ikawa kwenye familia, inaweza ikawa kwenye inaweza ikawa chuoni, shuleni. Kuna mateso. Mimi mwenyewe nimewahi pigwa, nimewahi tishiwa, nikaokolewa shuleni kwa sababu ya misimamo yangu nikiwa sekondari. Nikataka kushughulikiwa bwana. Lakini ni vitu ambavyo vinaweza kuja kwa namna tofauti vya kukuletea maumivu. Ndio maana nasema maudhi, dhiki. Watu tunaogopa dhiki leo kiasi kwamba niko tayari kufanya dhambi ili niepuke dhiki. Bwana atusaidie. Hatuna haja ya kukubaliana na ibilisi kwa sababu ya kuogopa mateso. Unajua, imefikia mahali kwa sababu ya hali iliyopo leo, mtu yuko tayari hata kwa sababu tu anaogopa ili lita kwenda hivi, atasema uongo au atachukua hatua fulani ambayo itamwepusha na ile adha. Sasa unapofanya hivyo, hizo ndo dalili za kufanyaje? Kupoa. Yaani upendo wako kwa Mungu unapoa. Maana upendo unaozungumziwa hapa ni ule upendo kwa Mungu wetu. Mungu atusaidie sana, ili ya kwamba sisi sote tuwe tayari kutengwa. Hata nikitengwa, upendo wangu kwa Mungu usibadilike. Hata nikionewa, upendo wangu kwa Mungu usibadilike. Hata nikibezwa, upendo wangu kwa Mungu usibadilike. Hata nikidharauliwa, upendo wangu kwa Mungu usibadilike. Kwa nini uogope? Kwa sababu hata hivyo ni kwa muda tu. Lolote unalopitia ni kwa muda. Upendo wako usipoe. Mungu atusaidie. Na mwisho anazungumzia maovu kuongezeka. Wengi leo katika kanisa la Mungu tunaanza kulegeza mambo fulani fulani. Tunaanza kuathirika imani zetu kwa sababu dhambi ziko kila mahali. Vitu vinavyoendelea katika dunia hii vinaifanya dhambi iwe kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunajikuta na sisi kuna vitu tunachukulia kawaida wakati ni dhambi, wakati ni chukizo kwa Mungu. Mtu anachukulia kawaida kwa sababu mazingira yamejaa dhambi, kiasi kwamba anayesema kweli, anayeishi katika kweli, huyo ndo anaonekana kama ana matatizo. Nani huyu Isaya aliwahi kutabiri katika kitabu kile chake Isaya sura ya 5 mstari wa 20, alitabiri vitu hivi ya kwamba vingetokea. Nataka tusome pale uone. Isaya sura ya 20. Haleluya. Maana Yesu mambo aliyokuwa anaongea mengine alikuwa anapigia mstari nabii ambazo zilikuwa zimeshatolewa, mambo ambayo yalikuwa yameshatabiriwa.
Mstari ule wa 20 anasema hivi, sura ya 5 ya Isaya: ole wao wasemao kwamba uovu ni mema na kwamba mema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza. Wanapindua vitu. Watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Vitu ambavyo tunatakiwa tuviepuke kwa sababu ni vichungu kiroho, ndio tunaviona vitamu. Sasa hii inabidi uifikirie deeper. Anapozungumzia utamu na uchungu, ni kwa maana pia ya kwamba kinakuletea, yani kinakufanya ujisikie vizuri, kitu ambacho kilipaswa kikufanya ujisikie vibaya. Mtu anaweza akafanya kitu. Niliwahi toa mfano hapa kwamba wakati mwingine mtu anajisifu kwa sababu kadanganya alafu kafanikiwa. Yani anajiona ana akili kwa sababu ametunga hadithi alafu imekubali, anajisifu. Kupindua vitu ni mpango wa Ibilisi ili kuwakamata watoto wa Mungu. Mpendwa, hata kama dhambi zimeingia mpaka chumbani siku hizi, huwezi kuzikimbia sana, kwa sababu si unaingia nayo chumbani, mnaiacha sebleni. Eti mnaziachaga sebleni, si mnaingia nazo chumbani. Ukiwasha hivi kuna dhambi zimo zingine mumo, si ndio? Huhitaji kwenda wapi? Hapa hapa. Je, hii itakupoza kiroho? Mungu atusaidie sana. Na kwa maneno haya niombe tusimame, tumshukuru Mungu na tumuombe Mungu atusaidie ili tuendelee kumpenda kwa maana ya kutii neno lake. Haleluya. Kwa maana ya kuwa na uhusiano mzuri na yeye, kwa maana ya kuwa na muda na yeye, kwa maana ya kuwa na faragha. Maana upendo ni pamoja na kuwa na faragha na yule mtu unayempenda. Ni pamoja na kujitoa kwa ajili ya yule mtu unayempenda. Tujitoe kwa Mungu wapendwa. Haleluya. Tutoe mali zetu kwa Mungu. Haleluya. Ni dalili ya upendo. Na pia tuhakikishe tunalitii neno lake. Tumsikie yeye kuliko vitu vingine vyovyote. Na kwa njia hiyo tutafika mwisho ambapo amesema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Natamani sisi sote tuvumilie mpaka mwisho, manake ambaye atadumu asipoe ndiye atakayeokoka. Fumba macho yako niweze kuomba sasa. Haleluya. Haleluya. Na kama upo na unahitaji maombi kwamba Bwana akusaidie, yamkini uko mahali ambapo kuna mambo yanaendelea ambayo ni yale mazingira ya kukupoza, na wewe unasema sitaki kupoa, nahitaji Mungu anisaidie.
Pale pale uliponyosha mkono wako. Asanteni, asante, asante kwa mikono hiyo. Mungu awabariki. Nyosha vizuri niweze kukuombea. Weka mkono wako mmoja kifuani kwenye moyo wako, ishara ya kumkabidhi Mungu nafsi yako na maisha yako, na ya kwamba unahitaji msaada wake katika hayo yanayoendelea kwenye maisha yako. Lisiwepo la kukupoza, lisiwepo la kukufanya imani yako na kwa Mungu na commitment yako kwa Mungu iathirike, lisiwepo la kukurudisha nyuma, bali uendelee kumpenda Mungu na kuishi kwa uaminifu mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, umeona mikono yote iliyonyoshwa mahali hapa Bwana, maana unawajua watu wako. Ninawakabidhi mikononi mwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Watembelee sasa, watembelee sasa, wahudumie sasa e Bwana, ukiwatia nguvu na kuingilia kati mazingira hayo ili watoke kwa ushindi. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akasimame upande wao, na kama yupo ambayo tayari amekwisha kutenda dhambi kwa sababu ya mazingira hayo, kwa maombi haya e Bwana, na kwa ukiri wake pale alipo, umsamehe, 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 umrehemu Yesu, ili kuanzia leo akaendelea kuishi katika ushindi. Ninamkabidhi mikononi mwako na kulikabidhi kanisa zima mikononi mwako e Bwana, ili sote kwa pamoja tukafike siku ile ya kumaliza na kuweza kuokolewa kwa ule wokovu wa kuishi milele pamoja na wewe, katika jina la Yesu, amen. Mshangilie Bwana Yesu. Hallelujah. Amen. Asanteni sana. Kabla hujakaa, wakati mzee anakuja.